Nasikia la pale nikiwa na wewe, so please usije kwenda mbali, mimi utafanya nilewe, na kama mapenzi hangover, nahisi kwako mmelewa mie, nikupeleke kwetu kwa mjomba, ulivyo mzuri akanisifie kwa uzuri wako mama, mwingine sijaona, umenichanganya sana.
Odi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Asante sana.
Niambie, kwema huko?
Kwema, habari za wewe?
Safi, za majukumu.
Alo, salama, sijui wewe hapo anasemaje?
Niko poa, unaendeleaje lakini?
Mimi naendelea vizuri.
Niambie.
Samahani.
Niambie.
Dadangu, mimi nina shida.
Kwanza usiniite dada. Niko huru, niite mke.
Shida yangu, mama mwenye nyumba anataka vitu vyangu kuvitoa nje. Sina msaada mwingine zaidi ya kwako wewe. Tafadhali naomba nisaidie.
Kwa nini nakutolea vitu nje? Yaani sababu ni nini mpaka kutolea vitu nje?
Anadai hela yake ya pango. Ndio anataka kuvitoa vitu vyangu nje.
Bei gani?
Anadai shilingi 45,000. Naomba nisaidie.
Pole sana hiyo. Ujue nini lakini nini? Haya yote unayataka wewe. Kwa sababu toka muda mrefu nishakwambia. Ilo, hebu nikubalie mimi. Nikubalie mimi. Hivyo vingine mbona ni vitu vidogo sana. Mimi na uwezo wa kufanyia chochote unachokihitaji. Hebu angalia hii nyumba. Niko mwenyewe. Sina mume, sina watoto. Ina maana wewe ungekubali kuwa mume wangu mimi. Hivi vitu ni vya kwako, viko chini yako. Ungenikubalia mimi, wewe ndio baba mwenye nyumba. Chochote unachokihitaji nakupa. Na sio hivi tu. Mimi na uwezo wa kufungulia duka na chochote ambacho nakihitaji nakupa. Hebu jiangalie maisha jinsi ambavyo unaishi. Yaani uhalisia wako na wewe mwenyewe jinsi ulivyo vitu viwili tofauti. Mara kodi unadaiwa, mara chakula sijui, mara mke wangu sijui kafanyaje. Haya matatizo yote ndio unayataka. Wewe mwenyewe una maisha ya shida. Angalia nyumba unayoishi. Kila siku ni shida ni shida. Kwa nini usinikubalie mimi? Hivi vitu vyote utamiliki wewe. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Yaani uendani kabisa maisha yako mwenyewe jinsi yalivyo na uhalisia wako. Aya, angalia hiyo nyumba ambayo unaishi. Unashinda kuja kukaa na mimi hapa. Nikubalie mimi, nitakupa kila kitu. Yaani mwanaume anadai 45,000 lakini unashinda kulipa. Sema tu sina kesho ndani, ila na pesa ipo kwenye simu. Twende hapo dukani, nenda nikakutolea, nikakupa hiyo pesa. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana. Maana nimebana sana dada yangu.
Utaniuza. Usiniite dada. Niite mke wangu. Sawa? Twende hapo dukani nikakutolee hiyo pesa.
Nahisi kwako mmelewa mie, nikupeleke kwetu kwa mjomba, ulivyo mzuri akanisifie kwa uzuri